Alama za mtu mwenye mafanikio. Tukataja alama hizo zilizofanywa na kukusanywa na watafiti mbalimbali, wakasema alama hizi zinapoonekana kwa mtu, basi mtu huyo ni mtu mwenye mafanikio. Na pia tunakubaliana kwamba kila mwanadamu juhudi zake zote anazozitoa na jasho lake lingi analolitoa ni kwa ajili ya kuweza kufanikiwa tu. Hayo ndio malengo. Hakuna anayependa kufeli, kila mmoja yuko mbioni, yatlubu najaa, anatafuta mafanikio. Sasa mafanikio hayapatikani mpaka uwe na sifa hizo zilizotajwa katika Qur'an, katika hadithi na kauli za wanachuoni. Kwa sababu ya muda, wiki hiyo tulifanikiwa kutaja sifa ngapi?
Tano.
Ngapi?
Tano.
Tano. Sasa leo inshallah tutaendelea kutaja sifa nyinginezo. Kila mmoja atajiangalia kama yumo katika sifa hizo, basi anahakikishiwa kwamba yeye atafanikiwa. Mafanikio yenyewe tunakusudia mafanikio ya hapa. Katika wale ambao hawakuwepo katika wiki hiyo, fil ujala, katika kutaja kwa haraka zile tano, tulitaja sifa ya kwanza, atabkir. Mtu mwenye mafanikio huwa anarauka. Atabkir, anarauka. Kumbe mafanikio yamefichwa ndani ya uraukaji. Ili ufanikiwe wewe unahitajika urauke. Acha mambo ya kurudi kulala. Unaswali, wacha nirudi kulala. Katika dini nakatazwa hivi. Yaani iweje umelala usiku kucha alafu umeamka, alafu tena unarudi kulala? Tukataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema katika maana ya hadithi, umma wangu watabarikiwa fi bukuriha, kwa kurauka kwao. Ili ubarikiwe, rauka. Mkulima urauka shambani mwako, mfanyakazi anarauka, watu wanarauka, na ndio maana wanafanikiwa. Tukanukuu kauli ya Bill Gates, miongoni mwa mabilionea wa dunia, alipokuwa anaulizwa mafanikio yake yalipatikana, la kwanza alisema mimi narauka mpaka saa hii narauka. Lakini wengi wetu huwa tunarudi kulala, na mrauko ule tukasema ni watu wenye warauke wote, sio baba ndiye anayerauka, mke amerudi kulala, anampatia shida ya mafanikio yule mume, anataabika huko kwa sababu ya kulala kwa yule mke nyumbani, mtoto amelala asubuhi ya mapema. Tukatoa mfano wa aliotoa Mtume wa nyuni, ndege hao, taghdu khimasa, taghdu imetumika neno taghdu, taghdu, wanarauka, ndege wanarauka. Ndio maana hakuna hata siku moja ndege amelala na njaa, lakini wewe na majukumu yako na kusoma kwako kwingi unaweza ukalala na njaa na ukakosa riziki.
Lakini ndege taghdu khimasa, huwa anatoka asubuhi mapema. Ndio maana ukiamka utasikia tayari makurabu walishaamka mapema, wako mbioni na wanafanikiwa, hawalali njaa, kwa sababu Mtume anasema wataruhu bitana, jioni wanarudi wameshiba. Wewe unaweza kuondoka unazunguka huko ukarudi ukalala na njaa. Mwanadamu aliyepewa na akili akazunguka siku nzima akarudi akalala na njaa. Lakini ndege hakuna hata shule aliyosoma. Ya pili tukasema
Ya pili ni kuwashauri wenye maarifa.
Mtu mwenye mafanikio mushawaratu qabla albad'i, hafanyi jambo kabla ya kushauri wenye maarifa. Yaani ili ufanikiwe katika jambo, hebu waulize waliokutangulia kwa lile jambo, wenye maarifa, tafuta ushauri. Kama ni biashara unataka kuanzisha biashara gani, mwendee. Na hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza, na pia ilimwambia Mtume afanye hivyo. Mtume asitegemee tu kuteremshiwa wahi, aliambiwa washawiruhum fil amri, kabla hujafanya jambo tafuta ushauri kwa masahaba. Unaona, Mtume licha ya kwamba anapokea wahi, lakini naye anaelekezewa, kwa sababu si yote anayajua ya kidunia. Tukatoa mifano, Mtume alikuwa anafanya jambo hivi, mara anashauriwa na sahaba, si hivi, tufanye hivi. Mtume anauliza tufanyeje? Tufanye hivi. Kwa hivyo ili mtu afanikiwe, kwanza, mara nyingi wanaofeli ni watu wanaojifanyia mambo binafsi wao bila kumbe afadhali ungeuliza. Hata katika kuoa usijishirikishe wewe peke yako tu, unaweza ukachagua ukapata koroma, lakini waulize wenye maarifa. Hata katika kuchagua nazi, sio kujitafutia wewe, unaweza ukachagua, muulize anayejua. Fasal bihi khabira, Allah asema hivyo katika Qur'an, fasal bihi khabira, muulize mwenye khibra, aliye na experience, khibra, fasal bihi khabira. Kwa hivyo ili ufeli, wewe jifanyie mwenyewe. Hata ukitaka kujenga nyumba, tunaona tunawaita wale wanaojua, fanyeni hivi, anakushauri, baadaye inakuwa vizuri. Makhaba manistashara, haambulii matupu, hakosei, hakosei mwenye kutafuta ushauri huwa anapatia. Ya tatu tukasema
Kutotoa uamuzi ukiwa na hasira.
Na mtu mwenye mafanikio la yunafidhu lhukm inda alghadab, hatoi maamuzi yoyote wakati wa hasira. Ili ufeli, toa maamuzi ukiwa na hasira. Yaani wewe unapokuwa na hasira usifanye lolote, na ukifanya lolote utajuta, kwa sababu kumbe ndio nafasi anayoisubiri shetani hapo. Shetani husubiria wakati mwanadamu ana hasira, ndio sasa anamvamia pale ili amkontroli vile anavyotaka. Tulikwisha eleza kwamba shetani alisema mwanadamu atanishinda mahala pengi, lakini mahala pawili mimi ndiye naye kontroli. Angalia, mimi ndiye nayempeleka. Idha sakira, anapokunywa pombe, mimi ndiye ninayeshika hatamu. Hatamu huwa ni zile kamba za farasi, yule mwendeshaji farasi huwa anazishikilia, anampeleka farasi vile anavyotaka, kama dereva anavyoshikilia usukani. Sasa shetani anasema mwanadamu anapolewa tu, mimi ndiye ninayeshikilia usukani wa kumpeleka. Sasa usidhani kwamba shetani atakupeleka kuliko kuzuri, atakusababishia utukane, yaani wakuropokwa tu mambo.
Wa inda alghadab, na wakati anapokuwa na hasira, akiwa na hasira, mimi ndio ninayeshikilia usukani. Sasa hakuna maamuzi mazuri yaliyotolewa wakati wa hasira, siku zote huwa ni majuto. Mtume alihamasisha, sahaba alikuja, ya Rasulullah, hebu niusie. Akamwambia, la taghdab, usikasirike. Ni kweli innana la nastati an nualija alghadab, sisi hatuwezi tukatibu hasira, lakini tunaweza tukakontroli hasira. Hasira haitibiki, haina dawa, sababu nature ni maumbile hayo. Kila mwanadamu ana hasira, hakuna mwanadamu ambaye hakasirikiki. Hata Allah anakasirika, hata Mtume anakasirika. Alghadab, ghadiba Allahu alayhi, Allah aliwakasirikia. Kwa hivyo hasira ipo, lakini Mtume asema shujaa ni yule anayemiliki hasira, anayekontroli hasira zake, yatamalak, anajua kujizuia wakati wa hasira. Mfano unaweza kuwa ni wangapi sahihi wanajuta, walikuwa na ajira nzuri, wameajiriwa, walipokasirishwa kidogo, au labda wanafuatiliziwa utendakazi wao, mbona hivi, mimi afadhali niache kazi. Ndani mwa hasira anaacha hiyo kazi, anaresign. Kazi nyingi bana, sahii anasota, mafanikio yake yamesimama. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira. Mtu alikuwa na maisha mazuri, akatoa uamuzi mbaya ndani mwa hasira, akamuua mwenzake kwa sababu ya hasira. Hivi sasa anaozea jela, mafanikio yake yamesimama. Kwa sababu gani? Uamuzi aliotoa wakati wa hasira. Fantabihu, tutanabahini kwa hili. La nne tukasema
Kujiamini.
So, mwenye mafanikio, sahibu najah, mtu mwenye mafanikio dhu thiqa, thiqatu binafsi, jiamini. Ili ufanikiwe lazima ujiamini. Usipojiamini utafeli. Kinyume cha kujiamini kule kuwa na hofu, kuogopa ogopa, jiamini. Wengi waliojiamini walifanikiwa. Wewe hukuweza kuendesha gari mpaka ulipojiamini ukaondosha hofu, unaendesha. Hukuweza kuendesha baskeli mpaka ulipojiamini, lakini kama mwenyewe siwezi nitaanguka, basi unabaki. Kwa hiyo kule kujiamini kwingi kunaleta mafanikio. Tunaona wa magharibi wengi wamefanya mambo ambayo wewe unashangaa, lakini walijiamini wakafanya hivyo. Alijiamini akapeperuka na ndege, walijiamini wakafika kwenye mwezi kama walifika, ya kwamba nikienda juu nitaanguka, basi utabaki hivi. Ya kwamba inasema Allah anakuweka vile ulivyojiweka, yaani vile ulivyojiweka Allah anakuweka hivyo hivyo. Wewe ukijivunjia matumaini ya mafanikio yako, mimi nitabaki hivi tu kuwa maskini, wezee ndio basi unabaki hivyo. Ana inda husni dhanni abdi, Allah asema hivi, mimi niko pamoja na dhana yako, vile unavyonidhania unavyonidhani hivyo. Lakini ukiamini mimi naweza kufikia, unafika katika kile. Kwa hivyo thiqatu binafsi, tukasema wazazi wengi waliwaharibia watoto wao thiqatu binafsi, kujiamini. Huenda sasa hivi wewe ungelikuwa ni mtu mwenye mafanikio au uko mbali, lakini kwa sababu ya yale malezi mabovu umejengeka na hofu kwamba wewe utabaki kuwa hivi. Ile mambo mtoto amerudi, wewe utabaki kuwa failure tu, Fai ni za takataka, nadhani ngezaa mkate nikala kidogo ungeshiba, ni uchafu tu ndio nimetoa tumboni. Yaani maneno kama haya, una mtoto amefeli kwenye mtihani, lakini sasa unazidi kumkunja kunja, huku ni kumvunjia thika, kujiamini. Tunaona hata mtoto anapoanza kutambaa, kusimama akaanguka, huwa anaambiwaje? Tamu yako ndio kukakamaa hivi, jitahidi. Kwa hiyo mtoto yule baadaye anaogopa ogopa, baadaye anafanikiwa na anatembea. Yule ndege katika kiota tukasema, alipokuwa katika kile kitoto cha ndege kinapoangalia, kinapotoka katika kile kijumba, akiangalia, mimi nitaanguka, chatetema hivi, akijiamini. Wewe kama hujiamini unabaki hivyo, utabaki hivyo. Sasa yule ndege alipokuwa pale kiotani hakuamini kwamba atakuja. Baadaye akajikaza, mamake akaja, hebu jaribu kuruka, anaruka, anaanguka, ajaribu. Baadaye alipojua ule uoga ulipoondoka, akajua la, kumbe mimi nilikuwa najiumiza tu pale kiotani, huku nje nala kila kitu, kuna hewa nzuri, natembea kila sehemu, na naishi naishi naishi. Pale nilikuwa tu nimefungika, nala mgongoni, mama ananiletea, niko pale pale, nanyeshewa na mvua. Lakini alipojiamini na kutoka, ule uoga ukaondoka, mbona kalifanikiwa kale kadudu yule kinda. Kwa hivyo hiyo pia ipo, ili tufanikiwe, tujaribu kuondosha hofu, thika, tujiamini, jiamini. Ukiweka hofu utafeli. Mara nyingi hata wanafunzi wanaofanya mtihani, anapoingiwa na hofu, uoga, baadaye hata vile alivyovihifadhi vinatoka kwa sababu ya kujenga hofu nyingi. Yaani wewe ushapitia, ushasoma, ushafundishwa, sasa jiamini. Ukijiamini huwa unafanikiwa, lakini ukijenga hofu unaanguka kabisa. Naam,
Nyingine, kufanya kazi zako kwa uzuri.
naam. La tano tulipomalizia, la mwisho
La tano.
tulimalizia tukasema, sahibu najah, mtu mwenye mafanikio, mutqinu fi amalihi, ni mtu anayefanya kazi kwa itqan, kwa uzuri. Ni mutqin fi amalihi, katika jambo lolote utamwona ni mutqin. Mutqin ni mtu ambaye anafanya kitu kwa uzuri, na ndivyo hata katika ibada inatakiwa hivyo. Wewe usije unaswali tu unaondoka. Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsan, limetumika neno ahsanu amala. Mimi nataka nione ni nani kati yenu ni ahsan, anayefanya vitendo vyema kwa uzuri, kwa sababu wengi wanafanya vitendo vyema, lakini ni wachache wanaofanya kwa uzuri. Akajua hii swala ni yangu, kwa hiyo ni kitu changu hichi, kwa hiyo ni swali kwa uzuri. Kwa hiyo mtu mwenye mafanikio huwa ni mtu mstaarabu, anafanya kitu kwa uzuri. Hata ukimpatia kazi mpaka anapandishwa cheo kwa sababu ya uzuri wa kazi yake. Ndio maana tukasema wewe utaweza kujijua katika itikadi, katika amali zako, utaona kama ni mtoto, mwangalie mtoto wako, utajua huyu ni mutqin. Anapotoka shuleni anajua mahala pa kuweka bagi langu naweka hapa, hizi soksi zangu naziweka hapa, kiatu changu hapa, kitanda nitandika. Yaani ni mtu mwenye mpangilio mzuri, itqan. Wakati wa asubuhi hababaiki, bagi langu liko wapi? Sijui kiatu. Ukiona mtoto yuko hivi, sijui kiatu changu nilikiweka, sijui mswaki, sijui aliweka wapi, ni mtu ambaye hana itqan. Utaona vitabu vyake amepitia kama vizuri, katika uandikaji wake anapangilia, ana kalamu zaidi ya tatu, moja atatumia redi kuandalai. Tukasema utamwona hata katika kuandika kwake anapanga, huyu ni mwenye mafanikio. Lakini ukiona yule hata ajali andika hivi hivi, kitabu kiliraruka mstari, yaani shaghala baghala, huyo hana mafanikio. Peleleza hivi.
Pia yako ndani wa itqan. Umeajiriwa kazi, itekeleze kwa uzuri, utaona mafanikio ya kazi hii. Tayib, la sita wakasema dhu takhtiti, mtu mwenye mafanikio ana mipangilio. Atakhtiti ni mipangilio.
Kila kitu kabla hujaanza pangilia.
Itakuwa hivi, itafanya hivi, sio unalielea jambo kabla ya kupangilia. Mwenye mafanikio anapangilia jambo. Ndio maana hata nyumba huwezi ukaja tu tayari, unaanza takhtiti, unaanza takhtiti, unaenda kwa wale wachoraji ramani, ni takhtiti, atakwambia itakuchoree itakuwa hivi hivi. Sema idha fashilta fi takhtiti, kuna msemo wa Kiarabu unasema idha fashilta fi takhtiti fa anta tukhatitu lilfashali, ukifeli katika kupangilia wewe unapangilia kufeli.
Kuna huo
Msemo idha fashilta fi takhtiti fa anta tukhatitu lilfashali, ukifeli katika kupangilia wewe unapangilia kufeli. Kauchambue huo msemo. Kwa kila jambo ili lifanikiwe katika uzuri, lazima kuwe na mipangilio, takhtiti. Kwa hiyo mwenye mafanikio yukhatitu qabla albadi, huwa anapangilia kabla. Unaona hata katika wakati wa ndoa watu hawakusanyiki tu tayari kwenda kuoa. Utaona kabla ya hapo kunawekwa vikao, si ndio? Watu wanakaa wanashauriana, gharama ni ngapi, tutaanza na hivi, tufanyeje, kuna hivi, kuna hivi. Hii ndio mtu mwenye mafanikio lazima anatanguliza takhtiti, kupangilia. Usifanye jambo kabla ya takhtiti, likai tanja khatit, ili ufanikiwe
jambo lifanikiwe. Wengi
waliofanikisha jambo walipangilia. Ah, fulani ameaga dunia, sasa tukae. Wanakaa watu nini, wanapangilia atazikwa wapi, tutafanya nini, nani ataosha, takhtiti. Baadaye ile jambo linafanikiwa vizuri. Kwa hivyo atakhtitu la budda, kule kupangilia ni lazima. Lingine katika mambo ni kwamba mwenye mafanikio la yudai waqtahu fi ashyai tafiha, mtu mwenye mafanikio hapotezi
wakati wake kwa vitu ambavyo havina maana.
Hatukuja hapa duniani kuja kupoteza wakati. Muda wetu ni mchache mno, kila mmoja amepewa umri wake, huyu apewa 60, huyu apewa 70, mwingine apewa 80, mwingine 20. Ightani fi hadha alwaqt, jishindie kwa haraka iwezekanavyo kwa muda ulionao, ni mchache, ni mchache. Kwa hivyo ili ufanikiwe, usipoteze muda fi ashia tafiha, kwa vitu ambavyo havina maana. Mtu anarauka, anaenda anasimama pale kwenye, sikataze, mtu akitaka afanye hivyo, roundabout pale feri kwenye magazeti siasa pale, anakaa anasimama, ni kusikiliza porojo za masiasa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa zaenda uniambie huyu mtu atafanikiwa fi ashiai tafiha. Sasa ndio ukishakuwa hivyo ndio utakuwa rais, ni kupoteza umri. Umri unaenda huko, watu watakuja jua umuhimu wa wakati pindi watakapokuwa akhira. Tunaona aya nyingi ndani ya Qur'ani, watu waliopoteza
wakati, umri,
eti wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi rji'uni, Mola mlezi, naomba unirudishe duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikajirekebisha kwa yale niliyoyasahau. Kalla, ataambiwa haiwezekaniki. Ataambiwa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, Duniani uishi miaka mingapi? Eti labithna yauman au ba'da yaum, nimeishi siku moja. Unaona, wanatamani warudi, lakini sahihi mtu haoni hasara ya kupoteza muda. Nenda kama hajifahamu, nenda baharini kule akae na kula mkokaa wapi, umri waenda tu, ndio unamaliza umri wako hivyo. Wenzako wanamaliza umri wao kwa mambo wanafikiria nifanyeje, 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 na sisi twamaliza umri wetu ambao Allah wakuna nakhudhu ma'al khaidin. Kwa hiyo mtu mwenye mafanikio la yudhai'i alfursa, hapotezi wakati ovyo. Alwaqtu kadhahab, wakati ni dhahabu, ni thamani yako. Na hata kama umepata nafasi, mfano sasa leo hakuna kazi, pia usipoteze ule muda. Allah anasema usipoteze ule muda. Usione leo siendi kazini, kwa hiyo acha nijizungukie tu, hakuna. Allah anasema fa idha faraghta fansab,
Pia ukipata
nafasi fansab, jipinde katika ibada. Ni kweli ulikuwa mashughuli, ulikuwa na nafasi, kazi nyingi za ulikuwa na kazi nyingi mchana nini huko, hukupata nafasi ya kuleta adhkari, istighfari, kusoma Qur'an, hukupata. Sasa labda leo hakuna kazi, Allah asema fansab, lipiza sasa, jipinde katika ibada. Ule muda ambao hukupata kusoma Qur'an sasa ndio huu. Kwa hivyo sahibu najah la yudai'i waqtahu fi ashyai tafiha, mtu mwenye mafanikio hapotezi wakati wake kwa vitu ambavyo havina maana. Kuwa makini kwa hilo. Tayib, sahibu najah la ya'tamidu ala al-akharin, mtu mwenye mafanikio haishi kuwategemea wenzake. Wapo watu wanaishi kwa kuwategemea wenzake, hao hawatafanikiwa. Ili ufanikiwe, jitegemee. Wengi waliofanikiwa ni wale waliojitegemea,
lakini wewe umezoea
mpaka umezeeka bado pia bado wamtegemea na bado wamtegemea, fulani yupo, haina shida. Hawa walioishi maisha ya mategemeo
ya fulani, hufika
wakati wakajuta, wakalia sana. Ni wakati gani? Wakati huyo waliokuwa wanamtegemea ameaga dunia. Sasa akili zinawaruka, sasa ndio wanakumbuka. Hata mke yeye anaishi kumtegemea mume, kila siku mume anamletea chakula, pesa, anajisahau. Sasa subiri yule mume atakapokufa, ndio sasa anashindwa pa kwenda, nitaanzia wapi? Kwa sababu amefundishwa maisha tu kumtegemea mume. Kama ni mtoto ategemea baba, kila siku analeta nini, anakula vizuri. Subiri baba sijui atakapokufa au kazi imeisha. Hata ndoa nyingine zimevunjika kwa sababu yani mafanikio hayakufika kwa sababu mke aliishi maisha ya kumtegemea mume kila siku ana, baadaye mume amekosa kazi, ndoa inavunjika. Kwa hiyo tunaambiwa na wenye maarifa kwamba usiishi maisha ya kumtegemea mtu. Huyo mtu atakufa, ipo siku atakufa na utagaragara sana kwa kulia. Siku moja niliona katika taarifa moja, tajiri mmoja kule Tanzania, Mchina, alikuwa ni Mchina, sijui kulikuwa kuna uhasama gani, alipigwa risasi. Sasa kuna wale wafanyakazi wake walikuwa pale wengine. Sasa yale maoni wanahabari wamewaendea na kwamba mpaka mmoja alikuwa analia sana,
Nitaanzia wapi?
Huyu bwana alikuwa akinisaidia sana, watu wanalia. Mpaka sasa nimsikia huyo, mimi sijui nitaanzia, sijui kwenye sumu, sijui hajui ataanzia
wapi. Anasema katika maisha hajui ataanzia wapi.
Anaona mafanikio yake yamezimwa, yameisha kwa kufa kwa yule bosi. Kwa sababu gani? Aliishi maisha ya kumtegemea mtu. Usimtegemee mtu, kazi inaweza ikaharibika au huyo unayemtegemea akafa. Sasa hapo ndipo utayakumbuka haya tunayosema. Kuna hasa kinachowapata sana ni hawa kina mama walio katika ndoa, mke maskini. Kuna visa vingi, mke ameolewa, mume wake tajiri vizuri, mke yeye kwao hawana chochote, mke amejengewa nyumba, ana mtoto, amepewa kila kitu, maisha yanaenda vizuri, mke anamtegemea mume. Baadaye yule mume anakufa. Anapokufa, wanafamilia wa yule mume wanakuja, haya, hii nyumba lazima irithiwe, mirathi, mali ya marehemu irithiwe, igawanywe. Kwa hiyo unahitajika mama, jitafutie nyumba, hii nyumba iuzwe, kila mmoja ana fungu lake hapa la mirathi, watoto wana fungu lao, wewe pia una fungu lako, baba fungu lake, mama. Kwa hiyo nyumba iuzwe. Sasa mke hapo ndipo akili inaanza kufanya kazi sasa, pa kuanza kuishi mume wako. Alikuwa katika maisha mazuri, sasa anaanza, hajazoea hata maisha haya, anamkumbuka mumewe akilia sana. Niondoke, nyumba irithiwe. Kwanza wale makaka wa yule mume ndio wanakuwa wakali sana. Mpaka kuna kesi moja kule Tanzania ilikuwa niliwahi kuhudhuria, wanamwambia wewe mama, mafungamano yako na familia hii ilikuwa kwa yule mume kaka yetu na hayupo. Kwa hiyo mafungamano yameisha. Yaani wewe ulikuwa katika familia hii kwa sababu ya yule kaka yetu, lakini kiwasilishi kishakufa, hakipo, wewe una kwenu. Kwa maskini mke yule anajikuta anachukua virago anarudi kwao kijijini. Ndio maana kwa semwa mke asiishi tu maisha ya kutegemea. Ni jambo hili wengi huwa hawataki kulisema, huwa wanafunika funika tu, aishini nyote mshakuwa kitu kimoja. Baadaye ngojea mmoja hapa, mmoja anamtegemea mwenzake, huyu anategemewa akifa. Kwa hiyo lazima mke pia huwa tunaeleza, ingawa wengi huwa waelezi kwamba anatakiwa awe na mpangilio wake wa pili, ajue kwamba je, mume wangu akifa mimi hivi sasa, mume wangu kweli ameajiriwa katika kampuni kubwa, anapata, je, akifa itakuwaje? Ajaribu kuzingatia, kufikiria hivi, lazima liwe katika akili yetu, lakini akijisahau baadaye ndio. Kwa hiyo mtu mwenye mafanikio la ya'tamidu ala al-akharin, hategemei, anajitegemea. Hata mwanafunzi darasani anayezoea kukopi ategemea fulani huko nitakopi, huyo atafeli. Jitegemee mwenyewe. Tayib. Lingine ni ya kwamba mtu mwenye mafanikio aminu fi masuliyatihi, ni mwaminifu katika majukumu aliyopewa. Ni mwaminifu anapopewa majukumu, basi yeye ni mwaminifu, ni amini, hafanyi khiana, kwa sababu endapo mtu atakosa uaminifu katika masuhulia aliyopewa, ikapatikana amefanya, mbona hiyo atafutwa kazi. Ah, fulani bwana, tulikuamini, kumbe umefanya basi, huyo hafanikiwi. Lakini mtu mwenye uaminifu Mpaka bosi, fulani bana, nimemjaribu jaribu, nimeamini kweli ni mwaminifu, basi anaweza akapandishwa hata daraja. Na hii sifatul amana, sifa ya uaminifu imekosekana katika hasa katika nyakati hizi. Unayemwamini siye. Mtume alitabiri kwamba nyakati za mwisho wale ambao si waaminifu ndio watakaokuwa wanapewa nyadhifa, wanaaminiwa. Yu'tamanu
bihi alkhain, mwenye khiana
ndiye anayeaminiwa, na yule mwenye kuaminiwa hapewi,
haaminiwi. Itakuwa hivyo.
Ndio maana mtu amechaguliwa, unakuja alikuwa akifanya hivi, akifanya hivi. Sifatul amana. Kwa mfano, angalia uaminifu ulivyomfikisha nani? Abdullahi ibn Mubarak, sio Abdul Mubarak, huyu mtoto wake Mubarak ambaye alizaa mtoto anaitwa
Abdullah ibn Mubarak. Huyu Mubarak
yudrabu lahu lmathal fil amana, anapigiwa mfano katika uaminifu, yaani uaminifu. Hebu angalieni hapa, niliwahi, hebu angalieni huyu bwana Al-Mubarak alikuwa ni mtu maskini,
maskini kupindukia.
Alikuwa na mke na mtoto mdogo. Mubarak alikuwa akitafuta kazi, anatafuta kazi, anakosa. Akirudi nyumbani mtoto analia njaa, kitoto kidogo bado cha nyonyo. Mke anamuuliza vipi, anazunguka ninakosa. Sasa tufanyeje? Fanya maarifa. Mubarak akasema, bana, itawezekanaje mtoto alale njaa wakati tuna viti huku vizuri tu ndani ya nyumba, tuuze. Mubarak anachukua kiti kimoja, anaenda sokoni, anauza, anapata pesa, ananunua chakula na maziwa, analetewa mtoto. Siku inapita, siku nyingine anaenda anatafuta kazi, anakosa. Akirudi jioni hana chochote. Ah, tuuze kiti chengine, anachukua kiti anauza, kwa sababu ya yule mtoto mdogo analia. Alihangaika hivi. Baadaye katika pitapita zake alipokuwa anazunguka, aliokota kanzan thamina, aliokota mkufu wa thamani njiani, aliokota mkufu wa thamani Al-Mubarak. Sasa ingilikuwa mimi na wewe hapo tungesema rizqu man tasha,
Allah
ameona mahangaiko yangu, ndio maana amenirushia mkufu huu. Nao ulikuwa ni mkufu mkubwa mzito uliotiraziwa na vitu vya thamani, lulu, marjani, zabarjadi, sijui nini, yaani mkufu akiuuza yeye aliotoboa kama vile anavyosema. Alipouokota
njiani
akasema, mkufu huu aliyeuangusha lazima huko aliko anatabika kuutafuta. Sasa nikiuweka nyumbani, mke wangu atauona. Nitakachofanya, wacha niufunge kiunoni mwangu, nivae nguo tu, usionekane, nitakuwa natembea nao katika hii mihangaiko yangu, nitakuwa nazunguka, huenda iko siku nitamsikia mtu labda anatafuta
ili
nimkabidhi. Na kweli akawa anazunguka anatafuta chakula, jioni akirudi hakuna. Ah, mke wangu tuuze kitu chengine. Anauza vitu vya nyumba yake, na huku ana mkufu wa thamani
kiunoni mwake.
Fabaa kulla shay mataahu, akauza vitu vyake vya nyumba. Mke wangu, mume wangu, itaendelea mpaka lini hivi? Mpaka ikafikia sasa imefika zamu ya kuuza kitanda.
Walale chini. Kwa hiyo wakaweka matandiko chini, kitanda kikauzwa. Waliuza, walikuwa anaendelea kuuza vitu vya nyumba yake, na huku ana kitu cha thamani
Kiunoni mwake.
Fakana akhiru ma tabaqa, ikawa kitu cha mwisho kilichobakia ndani ya nyumba ile ilikuwa ni chombo, jagi la udongo. Jagi la udongo, zamani kulikuwa hakuna mambo ya plastiki.
Jagi lile la udongo.
Hili ndilo ambalo wanaekea maji, wanaekea nini, ndio wanatumia kunywa maji, kila kitu ni hiki. Kwa hiyo alipozunguka akarudi nyumbani jioni, anatafuta cha kuuza mle ndani ya nyumba, hamna. Akawa analiendea lile gudulia, yani lile jagi la udongo, alichukue akaliuze. Mke wake akamwambia, sasa ukiuza hivi hata huyo mtoto atapewa maziwa kwa kitu gani? Ni kweli waliuza. Mtoto wewe unahitajika upate chombo cha kuwekewa maziwa. Zamani unaenda na chombo chako, sio kama leo unaenda tayari maziwa yako ndani ya pakiti, ni uende kwa na chombo chako unapimiwa maziwa zamani. Sasa ukiuza hili jagi, hayo maziwa utawekewa wapi? So jagi lake lilikuwa la chuma, sio la udongo. Akasema, nitafanya hivi, nitaenda kuliuza hili jagi la chuma kwa yule muuza vyombo vya udongo, ambapo yeye anauza hapo hapo, anauza maziwa, anauza vyombo vya udongo, majagi ya udongo, na anauza maziwa. Sasa nitafanya hivi, mke wangu, hili jagi nitaliuza dirhamu 10. Nikishapata dirhamu 10, dirhamu 5 nitanunua maziwa, alafu dirhamu 5 zilizobakia, dirhamu 5 nitanunua jagi la udongo. Nikishanunua jagi la udongo, fayatabaka li khamsata darahim, nitakuwa nimebakiwa na dirhamu 5. Hizi dirhamu 5 nitamwambia anipimie maziwa kwa hilo jagi la udongo. Tunaona mahesabu yaliingiliana, wakafanya hivyo. Kwa hiyo akamwendea kwa yule muuza vyombo vya udongo, hapo hapo anauza maziwa sokoni. Akamwambia, hili jagi utanunua kwa ngapi? Akaambiwa hili jagi thamani yake ni dirhamu 8, sio 10 kama ulivyodhania, 8. Basi akamuuliza, hizo 8 ukigawanya mara mbili nne nne, nitaweza nikapata maziwa hapo na chombo cha kuwekea? Mwambia naam. Kwa hiyo hakupewa jagi la udongo, akapewa kibakuli cha udongo, kibakuli cha udongo. Wanasema hili jagi ndio ilikuwa akhir, ilikuwa kitu cha
mwisho anachomiliki
Abdul huyo Al-Mubarak. Kwa hiyo akanunua chombo kile cha udongo, bakuli la udongo, akawekewa maziwa, na alimwacha mtoto analia kule na yuko sokoni. Kwa hiyo akabeba ile maziwa, amejaziwa mpaka juu, ukitembea tembea haraka yanamwagika. Kwa hiyo akawa anatembea mle sokoni. Katika ile hali ya kupishana na watu, fataathara Al-Mubarak, akajikubua. Mubarak akajikubua kwa bahati mbaya, kile chombo kikaanguka, kikaanguka chini, kikavunjika, na maziwa pia yakawamwagikia baadhi ya wapita njia pale. Kilipoanguka chombo, ikawa Abdullah huyu Al-Mubarak ameangukia yale maziwa yaliyomwagika chini, ikawa analia, analia. Alipokuwa analia sana, analilia yale maziwa. Palikuwepo na bwana mmoja ambaye ni miongoni mwa waliomwagikiwa na maziwa.
Akamjia yule bwana, akamjia Al-Mubarak, malaka ya rajul, una nini? Mbona unalilia maziwa yaliyomwagika? Taqulu al-arab, Waarabu wanasema min alhamaqati an yabki almaru ala labani muhraq, ni katika uwenda wazimu mtu kulilia maji yaliyomwagika. Yashamwagika, hata ukilia yatarudi vipi? Wewe tafuta njia ya kutafuta maziwa mengine. Akawa anamwambia hivi. Al-Mubarak akainuka akamwambia, dani abki, naomba niache nilie, sababu hapa ndipo milki yangu imeishia hapa, kila nilichokuwa na miliki kimeishia hapa. Yule bwana akamwambia, wewe kwani hilo bakuli ulinunua kwa pesa ngapi? Kwa dirhamu 4 na maziwa. Sasa wewe dirhamu 8, senti 8, unalilia senti 8 zilizo pesa
kidogo hizi unalia kama kwamba umepoteza. Mbona
Mimi mwenzako niliwahi kupoteza mkufu wa thamani zamani, sikulia, na mpaka leo ninaamini ipo siku nitakuja pata.
Mtu mwaminifu aliyeuokota akanipa.
Nilikuwa naenda hija, niliuangusha mkufu wa thamani na sikulia. Wewe umeangusha shilingi 8, unalilia shilingi 8, mbona mimi sikulia? Na ninaamini ipo siku itakuja kupata. Bwana huyu ambaye alionekana kama tajiri fulani aliyekuwa na mabodyguard, Abdullahi huyo Al-Mubarak akainuka akamtazama. Aliposikia akitaja mkufu, akamwambia, sifli hizamaka, huo mkanda wako unaosema ulipoteza wa thamani, hebu nisifie, ulikuwaje kuwaje, uko vipi? Sema ulikuwa ni mpana na ulikuwa umetiraziwa na vitu vya thamani kadhaa na kadhaa, uko hivi uko hivi. Al-Mubarak akainua nguo yake akatoa ule mkanda, khudh hizamaka, chukua mkanda wako huu. Fataajaba
rajul, yule bwana
akashangaa sana, akashangaa, akawa anamwambia, yani wewe unalilia dirhamu 8 na huku umepata umebeba bilionea pesa nyingi hizi. Akamwambia, naam, hii ni milki yangu, hii inayolia ni milki yangu, hizo dirhamu 8 ni zangu, lakini hii si yangu, ni yako. Yule bwana akamwambia, fa anta dhalati mafquda, wewe ndiye kitu changu nilichokuwa nakitafuta kwa muda mrefu, wewe ndiye mtu ninayemtafuta miaka mingi, miaka mingi. Akamchukua, maisha yake yalibadilika. Al-Mubarak baadaye yule bosi alimuozesha mke mwingine, mtoto mke yule akamzalia mtoto anaitwa Abdullahi ibn Mubarak ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa na mcha Mungu. Maisha yake yalifunguka, akawa tajiri bisifati amana, kwa ule uaminifu. Je, hili linapatikana kweli? Kwa hiyo nasema ukiwa mwaminifu utafanikiwa. Amini kwamba tu Mungu anakuona, haijalishi kama bosi awepo ndio uanze kuonekana kwamba unachapa kazi. Sababu ukitaka kujijua wewe si mwaminifu ni pale unapomuona bosi au supervisor yule, sasa ndio unabidika, wewe si mwaminifu. Uaminifu uonekane hata kama alipo yupo, wewe unafanya vile inavyotakiwa. Sasa hii ufanikio, wasema mwenye mafanikio aminu fi masuliyatihi, yeye ni mwaminifu katika majukumu yake, mbali na kazini, hata nyumbani ni baba, ni mwaminifu kwa yale ambayo Mungu amemwekea.
Hafanyi khiana kwa watoto wake. Kama ni mke ni mwaminifu kwa mume wake, hafanyi khiana. Basi ndoa ile itadumu na Allah atatia baraka pale. Yapo mengi, wacha nimalizie moja la mwisho, alafu tutakuja endelea na mengine kwa sababu ya kulinda wakati. Al-amin ya'tarif bil khata'i. Sahibu najah ya'tarif bil khata'i. Mtu mwenye mafanikio huwa ni wa haraka sana kukubali makosa.
Pindi anapokosea anakubali haraka.
Yaani wewe unapokuwa umekosea, umewekewa kikubali, ukikubali anaisha, hapana, ni kweli na hivi na hivi, basi na lakini unapokuwa unakataa na huku umekosea, basi unajiharibia mafanikio yako. Ndio maana tunaona Mwenyezi Mungu alimswali
Adam alayhi salatu
wasalam dhambi lake lile la kula tunda, na Allah akamsamehe alipo akasema, rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola mlezi, tunakubali, ninakubali, nimekosea.
Fa'tarafa,
Bidhambihi, akakubali dhambi zake. Fataba Allahu alayhi, Allah akamsamehe. Lakini Ibilisi yeye alikataa kukiri dhambi zake, akajiona yeye ndio hivyo hivyo sawa, na akalaaniwa. Kwa Mwenyezi Mungu anampenda kiumbe mwenye kuungama dhambi zake akakubali. Na ndio maana hata katika njia za kutubu kwa Mungu ni mpaka ukubali kwamba umekosea. Al-i'tirafu bil khata'i, kukubali kwamba nimekosea. Watoto wawili wanapokuwa wamemkosea baba, mmoja akaja, baba, labda kumefanywa jambo, wote wamekataa, mimi sio mimi nini. Mmoja akaja akasema, baba nisamehe, na mwingine akaja, baba nakubali nimekukosea, nisamehe. Ni watoto wawili tofauti. Baba nisamehe, hii baba nisamehe, sawa nimekosea au siko, nisamehe, lakini nakubali nimekosea, a'tarifu bidhambi, ninaungama dhambi zangu, nakubali kwamba nimekosea, naomba unisamehe. Basi hapo utasamehewa. Wewe nisamehe, basi nisamehe. Kama unaona nimekosea, basi nisamehe. Unaona, kama unaona nimekosea, huyu bado hajakubali kwamba kama wewe unaona, mimi sioni, lakini wewe kama unaona nimekusamehe, sio hivyo, bado hujakubali, bado nakubali nimekosea. Unaona, hata mke katika ndoa, ili ndoa yake ifanikiwe ni awe wa haraka kukubali makosa. Mme amethibitisha kwamba mke amekosea, mke mimi unadhania sijui purukushani natoka, baadaye ndoa, lakini mume wangu nakubali nimekukosea, naomba unisamehe. Au mume naye anamwambia mke wangu nakubali nimekukosea, ni kweli nimefanya hivyo, naomba unisamehe. Basi huenda ile ndoa ikafanikiwa. Lakini ikiwa kila mmoja anakaza kamba upande wake, huyu avuta vuta, inakatika na achana. Lazima mmoja alegeze. Ukishalegeza tu, yule hana sababu ya kuvuta, ataanguka mwenyewe. Lakini kaza kila mmoja anakazia upande wake, hataki kukubali. Hakuna anayekubali makosa, wakati kila mwanadamu ni mwenye kukosea, basi huwa hakuna mafanikio. Unaona, ndio maana hata katika kampuni zilizoendelea, kama umekosea unaambiwa andika barua. Ile barua atakayothibitisha wewe kweli umekubali umekosea. Kwa hiyo unaandika barua, sasa endelea na kazi. Lakini ukikataa, mimi sikubaliani na hilo, sikubali, basi utakosa hiyo kazi, si ndivyo?
Ndio kabisa.
Lazima barua iandikwe. Kwa hivyo mwenye mafanikio ya'tarifu bikhataihi, huwa anakubali haraka makosa.
Ndugu yangu, tukitaka kufanikiwa hasa katika mambo mengi, tunapotelezeka tukubali, sababu hakuna mwanadamu anayeishi bila kukosea. Kukosea kupo, na kule kukubali kosa sio aibu wala sio unyonge. Mimi bana kabisa huo ni unyonge, siwezi mimi. Na huku unakubali kabisa, lakini kule kwenda kuomba msamaha na kukubali uwezi, basi utakuwa umezuia baadhi ya mafanikio yako. Muombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafuata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam. Anauliza, Al-Mubarak alikuwa na mke wa kwanza, alipoozeshwa yule wa pili, yule wa kwanza ilikuwaje? Ningependa kufafanua hapa. Katika riwaya nyingi zimeeleza yule, mimi nimeeleza mke wake, lakini kiukweli ilikuwa ni mke wa kaka yake. Yule ilikuwa ni mke wa kaka yake, kwa sababu yasema kaka yake alikuwa amemwachia mkewe na watoto, akawa ameenda hija kule, akafa kule hija. Kwa hiyo ikawa majukumu yote yako kwa yule mke. Kwa hivyo alikuwa ni mke wa kaka yake. Sawa, tumefahamiana, ilikuwa ni mke wa kaka yake akiishi naye, kwa kuwa aliaminiwa ni mtu mwaminifu, ingawa hili limekatazwa katika msemo wa Kiarabu wasema la ya'mananna ala nisai akhun ahad, la ya'mananna ala nisai akhun ahad, usimwamini mwanamume yeyote juu ya mwanamke. Akhun ahad, hata kama ni ndugu yako, usiwala kaka yangu huyu, wacha nimwachie mke wangu, usiachie. Waarabu wasema usiwahi kufanya hivyo. La ya'mananna ala nisai akhun ahad, juu ya wanawake usimwamini mwanamume yeyote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba, iyakum wadukhulu ala nisa, acheni kukaa na wanawake wa watu. Ile kuingia na mke, mme ameondoka, wewe kama mwanamume unaenda kwa nyumba ya yule mme wake hayupo, yule mke yupo, kule kuingia katika ile nyumba, Mtume anakataza, acheni kuingia katika kwa wanawake endapo
Wake zao hawapo.
mwanamume. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, afaraaita hamu, je, wasemaje shemeji? Je, shemeji anaweza kuja? Sema alhamu maut, shemeji ni kifo. Yani muogopeni kama vile mnavyoogopa kifo. Huyo ndiye anayechukua wake za watu, huyo ndiye anayechukua waume za watu. Tunasema alhamu maut, shemeji ni kifo. Neno hili linakusudiwa, yani shemeji, muogopeni shemeji kama mnavyoogopa kifo. Usikubali amekuja pale mme hayupo, shemeji vipi, meshije? Usiwahi pale. Au ni rafiki wa yule mume, nilikuwa nimekuja kumtembelea rafiki hayupo, sasa nakaa pale, chai inaletwa na isifanyike. Ni mtu kama ameenda kubisha wote, hayupo, basi siku nyingine nitakuja. Lakini mke naye karibu bana, karibu aje, karibu shemeji, hao mashemeji ndio wabaya. Mtu anasema ni kifo. Na ni ndoa ngapi zimekuwa hivyo? Kwa hivyo alhamu maut, lakini huenda Al-Mubarak aliaminiwa kutokamana huo uaminifu tumeona, ndio mume wake, labda kaka yake alimwachia mke wake na watoto amlindie. Swala la pili ilikuwa ni kuna watu wanarauka, lakini mafanikio mbona hatuyaoni? Huenda wanarauka lakini wamekosa na haya mengine tuliyoyataja, kwa sababu tumetaja sifa za mtu mwenye mafanikio. Hatujasema ukirauka utafanikiwa. Mtu anaweza kuwa anarauka walakin la yutqinu al-amal, lakini hafanyi kazi kwa uzuri, hafanyi kazi kwa uzuri. Mtu anarauka lakini hashauri wenzake. Mtu anarauka lakini hana mipangilio.
Kwa hivyo haya tunayataja
Yanahitajika yakusanyike. Unaweza kuwa umeshikilia hili lakini hili likakutoa. Ni kweli unarauka lakini unamtegemea
fulani, unaona.
Kwa hiyo lazima yakusanyike haya kama vile tafiti ilivyoelezwa ili kufanikisha. Alafu la pili, kule kurauka Tuliambiwa ni yani kunaandikiwa baraka. Baraka. Mtume alisema burika ummati fi bukuriha, umma wangu wabarikiwe kwa kurauka kwao. Wewe rauka, unaweza kuwa siku hiyo hauna kazi, yoyote, leo ni siku ya mapumziko, kwa hiyo ndio urudi kulala. Tunatafuta baraka. Baraka ni kitu hakionekani, sio lazima ukione. Baraka ni kitu kichache, lakini wewe ukaona umetekeleza
mambo mengi katika asubuhi ile. Kwa hivyo
kule kurauka, tunatafuta zile baraka. Kuna mafanikio na kuna kitu kinaitwa baraka. Baraka inakuja hata katika afya, ukawa mzima, buheri wa afya ni baraka hiyo. Ukakutana na fulani, ukapewa ushauri, baraka za siku. Siku njema huonekana, Waswahili wasema siku njema huonekana asubuhi, huonekana asubuhi, sio mchana wala jioni. Kwa hivyo uweza kwamba kweli unarauka narauka, mbona haya mafanikio siyaoni? Huenda kuna mengine haya.